ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia kama nami navyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera yanapatikana katika uchamungu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mungu ndio wenye kufaulu. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tilka aljannatu nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo yetu Allah anaizungumzia, tutawarithisha waja wetu ambao wana sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingi katika khutba lazima tuseme usiku wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni na mimi nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa, ucha Mungu, wanazuoni wamezungumza kwa maana nyingi, ila Imam Ali radhiyallahu anhu au karramallahu wajha alipozungumza ucha Mungu aliugawa katika mafungu manne. Kwanza alisema alkhawfu min aljalil, kwanza mtu awe na tabia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Walamalu bitanzil, na sifa ya pili awe anaifanyia kazi Qur'ani. Kuifanyia kazi Qur'ani ni kuisikiliza Qur'ani inazungumza nini ukafuata, au Qur'ani inakataza nini ukaacha. Hapa ndo unakuwa umeifanyia kazi Qur'ani. Sifa ya tatu Imam Ali akasema ya wacha Mungu, walqanaatu bilqalil, mtu awe na mwenye kukinai na kile alichokipata katika kipato chake hata kama ni kidogo. Na hii sifa ya tatu ndio nitapenda iwe maudhui ya hutuba yetu ya leo. Ama sifa ya nne akasema walistidadu liyawmir rahim, mtu afanye maandalizi na siku ya Kiyama. Watukufu wa Kiislamu, katika hii sifa ya tatu ambayo nimesema ndio itakuwa maudhui ya hotuba yetu ya leo, mtu kukinai na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokujalia, Na kuachana na masuala ya kujidhalilisha kwenda kuombaomba watu. Tunapozungumza masuala ya kuombaomba, tunazungumza ajira ya watu. Ina maana leo kuna watu maisha yao yanaenda kwa kazi ya kuombaomba pesa tu. Ameenda kwa huyu amemuomba, ameenda kwa huyu amemuomba, maisha yake yanaenda kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza habari ya kuwapa watu sadaka na zaka, aliwazungumzia watu hawa ambao wenye kuomba, lakini tutawaangalia, je, wana sifa hizi hawa wanaomba leo? Allah tabaraka wa taala anasema kuhusu sadaka na zaka hizi, lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah, wapewe wale mafukara ambao wamezuiliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, la yastati'una darban fil ardh, hawawezi kwenda huku na kule kwenda kutifua tifua wakalima, labda hawawezi kuhangaika kibiashara kwenda huku na huku. Tahsabuhum aljahilu aghniya, anasema utawadhania wasiowajua watawadhania hawa ni matajiri. Minataafu, kutokana na kule kujizuia kwao kuomba. La yasaluna nasa ilhafan, hawakai wakaenda kuombaomba watu kwa kujidhalilisha. Ameenda kwa tajiri akaenda kuomba, ameenda kwa huyu akuomba akaenda kuomba. La, hawa ndio ambao wanapewa kwa zaka. Allah tabaraka wa taala vile vile ikazungumza katika aya nyingine, ni kina nani ambao wanapewa zaka, akawataja makundi yote mawili, lisahil wal mahrum, wapewe wenye kuomba na wenye kujizuia kuomba. Kwa hiyo kuomba, zipo aya ambazo zinaamrisha watu waombe, lakini kuomba kwenyewe ni kwa sifa hizi ambazo wanakuwa nazo leo hawa waombaomba tunawaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laisa alghina an kathrati al-arab, haukuwa utajiri mtu kuwa na mali nyingi, kuna magari, kuna majumba, kuna mafedha benki. La, huu si utajiri. Mtume anasema walakinna alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni mtu kukinai na nafsi kwa kile ulichokipata hata kama ni kidogo. Ukiwa na kinai, basi wewe unahesabika wewe ni tajiri. Na Imam Shafi rahimahullah akasema, idha ma kunta dhu qalbin qanna'i fa anta wa muluki dunya sawa, unapokuwa wewe na moyo wa kukinai, si mwenye kujidhalilisha kwenda kuomba kutaka hichi cha kijiongezee. Imam Shafi anasema fa anta wa muluki dunya sawa, basi wewe na mwenye kumiliki dunia, mwenye mali unakuwa ni sawa sawa, na sio sawa tu unakuwa umemzidi, kwa sababu yeye ana mali nyingi bado anapupa na mali, lakini wewe una kidogo, umekinai na kile ambacho ulikuwa nacho, ukinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, ukaachana na kuomba. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ishara njema kwa watu ambao wenye kujizuia na kuomba. Katika hadithi anasema Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar bin Khattab, Allah amradhi na baba yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema qad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu yule ambaye aliyesilimu, aliingia katika Uislamu, huyo mtu amefaulu sana. Waruzika kafafan, lakini riziki yake ikawa si riziki kubwa, ni kadiri tu ya kukidhi haja yake ya kula. Lakini wakanahu Allahu bima atahu, akakinai kwa Mwenyezi Mungu kwa kile alichompa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wamefaulu. Watukufu wa Kiislamu, ndo hapa unawakuta hawa omba omba wetu wa leo, unamkuta mtu anaomba hali ya Kuwa yeye muombaji ana maisha mazuri kuliko hata wale ambao wanaombwa. Kama nikasema kuwa kuomba ni ajira ya watu. Ana nyumba, ana gari, lakini unamkuta barabarani anaendelea kuombaomba. Watukufu wa Kiislamu, hii message iwafikie ndugu yangu Muislamu, tunakula mali ya haramu. Tena sio kula mali ya haramu tu, tunajiongezea makaa ya moto katika maisha yetu. Katika ile riziki tunaipata, tunakula makaa ya jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man sa'ala nasa takathuran, yoyote mwenye kuwaomba watu ili ajiongezee yeye kuwa na mali. Na hii inatufikia hata sisi ambayo mfukoni kwako una shilingi 10,000, unaona hasara kuichange shilingi 10,000, unaomba mwenzio shilingi 2,000 akupe 500 kama soda. Yaani yako wewe kuichenjisha unaona itapungua, unaamua kuipunguza 2,000 ya mwenzio. Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiliza, anasema man sa'ala an-nasa takathuran, yeyote mwenye kuomba watu ili mradi ajitidishie yeye na kujitidishia, fa innama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna si jinginelo, yasalu jamra, ameomba kaa la moto. Falyastaqil, Mtume anasema akitaka alichacheshe, yani mwache kuomba lile kaa la moto liondoke katika maisha yako, au liyastakthir, au endelea kuomba ujiongezee makaa ya moto katika maisha yako. Kwa Kiislamu, hasara ya kwanza ya kuomba ambayo huna dharura ya kuomba, unajiongezea makaa ya moto. Ndugu yangu Muislamu, riziki unayopewa ni riziki ya haramu kwako ile, unakula makaa ya moto. Tena ni baada ya kula makaa ya moto kinachoendelea nini? Hadithi amesimulia wa an Samura bin Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mas'alata kadu, hakika huku kuombaomba tunaomba ni mkwaruzo. Yukadu biha rajulu wajhahu, mkwaruzo ambaye unamkwaruza mwenye kuomba uso wake. Kila unapoomba ukapewa, ukaenda ukala, ukaiongezea, basi unajiwekea mkwaruzo katika uso wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabua akasema, illa an yasala rajulu sultana, isipokuwa mtu akienda kimwomba kiongozi, hapo haina jinsi, au fi amri la budda minhu, au kwa jambo ambalo haina budi, njaa imemshika atakufa, haina jinsi, hapo ndio unaweza ukaomba. Lakini sio mkono na shilingi 5,000 unaenda kumwomba mwenzio shilingi 1,000. Ndugu yangu Muislamu, unachukua mali ya haramu, bali unajiongezea kaa la moto katika maisha yako. Kuomba unajiingilia mkwaruzo. Katika hadithi anasema Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha ule mkwaruzo mwisho wake ni wapi. Akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu almas'alatu bi ahadikum, hatoacha mmoja wenu kuwa maisha yake ni kuombaomba, hata yalqa Allahu yawmal qiyama, mpaka atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Walaisa fi wajhihi muz'atu lahmi, katika uso wake hakuna pande la nyama. Hii ni ishara mbaya kwa wao ambao tunaishi kwa maisha ya kuombaomba. Siku ya Kiyama tunafufuliwa ya kuwa nyuso zetu hazina mapande ya nyama. Ndugu yangu Muislamu, kama ilikuwa ni desturi yako, kuanzia leo, hebu elimika kuhusu hili, achana na maisha ya kuombaomba. Wenzetu maswahaba radhiallahu anhu wapo waliopata pepo kwa sababu ya kujizuia na kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, hadithi ya Thawban radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man takaffala li, ni nani atachukua dhamana kwangu mimi, alla yasala nasa shay'an, kuwa hatoomba kitu chochote kwa watu, Kubwa na maisha kuombaomba, nani atachukua dhamana? Thawbani radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi tena, kwa sababu Mtume anasema watakaffalu lahu biljanna, yeye akinichukulia dhamana kuwa hatoombaomba na mimi nitamchukulia dhamana ya kuingia peponi. Nani? Thawbani radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Msimulizi Thawbani anasema, msimulizi wa hadithi anasema, fakana la yasalu ahadan shay'an, ikawa maisha yake Thawbani hamuombi mtu kitu chochote, kwa sababu unajua nishachukua dhamana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi kuwa mimi sitakuwa kwenye kuomba watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ananipa ahadi kwa atanichukulia dhamana ya peponi, akawa ameacha kuomba. Na hadithi hii ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kama wanavyosema wanazuoni, al-ibratu biumumi lafzi la bi khususi sabab, mazingatio hadithi zinapokuja kama hivi, mazingatio ni umuhimu wa tamko. Tamko limekataza nini? Hatuangalii sababu labda thamani peke yake, la, hata mimi na wewe leo kama tutachukua ahadi hii tutaachana na kuomba, basi Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukulia dhamana sisi ya kwenda kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tunapopatwa na dhiki. Maana wengi tunakuwa tunaombaomba pale unapopata na jambo. Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asabatuhu faqatun, yoyote mwenye kupata na uhitaji wa pesa, anapata na umaskini, ana shida ya pesa, ana dhiki ya kimaisha, fa anzalaha binnas, alafu akaenda kuwatangazia watu, jamani, mimi hali yangu ngumu, mimi hali yangu hivi, akawa anawatangazia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tusadda faqatuhu, Mwenyezi Mungu hatamuondoshea ufakiri wake, akaendelea unashindwa kujizuia wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman anzalaha billah, yeyote atakayepata ufakiri hapo akauegemeza kwa Mwenyezi Mungu, akaenda kupeleka mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayushiku Allahu lahu birizqin ajil au ajil, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kumpelekea shida yeye, Mwenyezi Mungu atakuondoshea ile shida yako kwa haraka au atakucheleweshea ukitizame. Je, kuna subra? Kwa hiyo tunapopatwa na matatizo ya kiufukara, matatizo ya uhitaji wa kimaisha, tusiende kutangaza tangaza habari za watu na kwenda kujidhalilisha, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laisa almiskinu alladhi yatufu ala nnas, maskini hakuwa yule ambaye mwenye kuwazungukia watu, umekwenda kwa huyu, umekwenda kwa huyu. Anasema taruduhu lukmatun wa lukmatani, yanamrudisha tonge moja na matonge mawili, akipata karudi nyumbani. Watamratun watamratani, au tende moja na tende mbili, akipata amerudi nyumbani. Huyu si maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walakina almiskina, lakini maskini alladhi, ni yule ambaye la yajidu ghini yughnihi, hana chakula cha kumtosheleza katika maisha yake, wala yutfanu lahu fayatasaddaqu alayhi, wala watu wakamjui wakampa sadaka, ametulia tu, wala yakum, wala hasimami, fayasala nnasa, akaanza kuwazunguka watu. Huyo ndio maskini. Kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa sababu anajua kuomba ni kazi ya watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra wal Miraj alipoenda kule mbinguni, alikuta mlango umeandikwa mwenye kutoa, yaani mtu wa kuomba ukampa, unapata fadhila ni ndogo sana, tofauti na mtu akaja akakopa ukamkopesha. Yaani mtu akija ana shida nikopeshe, ukamkopesha, unapata fadhila kubwa zaidi kuliko ambaye mtu akaja akakuomba hivi hivi ukampa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, inakuwaje? Kwa sababu anakopa nampa, alafu ananirudishia, lakini ukaniomba nimempa hanirudishii, inakuwaje katika kukopa napata fadhila zaidi kuliko kutoa hivi hivi? Akaambiwa ndiyo, kwa sababu wenye kuomba ni ajira yao, lakini mwenye kukopa mtu ambaye anakuja kukopa kwako ana shida kweli, ndio maana ukimpa anaenda baadaye anarudisha. Kwa Kiislamu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-kafirun. Waislamu, tunapokemea swala la kuombaomba, sio kama hakuna watu ambao wanahitajika kuomba, bali tunachoikemea sisi ni wale ambao wana uwezo halafu wanaendelea kuomba, yaani kwa unacho halafu unazidi kujiongezea, kwa sababu kuomba zipo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma sa'il fala tanhar, ama mwenye kuomba usimkemee, mpe. Lakini mwenye kuomba ni nani? Wenye sifa ambayo ya kuomba, wewe humo. Hadithi inasikia ni Bishri Qabisatan bin Mukhariqa radhiyallahu anhu. Hadithi hii ndio inaonyesha nani ambaye anastahili kuomba. Jiangalie wewe katika watu hao humo. Anasema huyu Bishri Qabisa bin Mukhariqa radhiyallahu anhu qala, anasema tahammaltu hamalatan, mimi nilichukua dhamana ya kuunganisha makundi mawili ambayo yalikuwa yamezozana. Nilichukua dhamana sehemu ya kiasi kutumia nguvu kuunganisha makundi mawili ambayo yalizozana. Ile pesa nilichukua baadaye ikaisha, lakini makundi yakapatana. Anasema faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada hapo nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluhu fiha, kwenda kumwomba ile dhamana niliyoitumia katika kuunganisha yale makundi ambayo yalikuwa yamezozana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqim, usubiri kwanza, hatta taatiana bisadaqa, hatta taatiana sadaqa, mpaka zikija sadaqa, fanaamura laka biha, mimi nitaamrisha wewe upewe. Kwa sasa hivi basi mali haina, zikija sadaka nitaamrisha upewe kile ulichokitoa. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Qabisa, ewe Qabisa we, innal mas'alata la tahilu, hakika ya kuombaomba huku tunakuomba si halali, lifahamu hili, illa ahadin thalatha, isipokuwa moja katika mambo matatu. Mtu likimkuta moja katika mambo matatu haya, huyu mtu kwake ni halali kuomba. Akasema Mtume, rajulun, mtu wa kwanza, tahammala hamalatan, aliichukua dhamana ya kusuluhisha makundi mawili kama ulivyofanya wewe hivi. Fahalat lahu almas'ala, huyu mtu ni halali kwake kuomba, hata yusiba, mpaka akipate kile alichokitumia, asitake kuongeza tena.
Thumma yumsiku, kisha ajizuie asiombe tena. Akishakipata kile kima alichokitumia ajizuie asiombe tena. Wa rajulun, na mtu ambaye aswabatuhu jaihatun, aliyepatwa na maafa, ijtahat maluhu, yale maafa yakaangamiza mali zake, labda kama ni mafuriko ikaondoka mali zake, au amepata imekuja moto ukaunguza mali zake, akawa fukara, hana tena. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahalat lahu almas'ala, huyu mtu kwa kipindi hichi ambao mali zake zimeungua amepatwa na maafa, ni halali kwake kuomba, hata yusiba qawama min ish, mpaka apate kima cha kuweza kumsaidia yeye kuishi katika maisha yake. Akishapata kima hicho, inabidi ajizuie naye. Wa rajulun, na mtu wa tatu ni mtu ambaye aswabatuhu faqatun, aliyepatwa na ufukara, hata yakula thalathatun min dhawil hijra, mpaka waseme watu watatu wenye busara, min qaumihi, katika watu wake, wale watu wazima wenye busara wenye kuheshimika, wasemeje? Laqad asabat fulana, hakika fulani amepata faqatan na ufukara wa hali ya juu. Akishasema watu hawa, wakithibitisha watu watatu wenye busara kuwa huyu amepatwa na ufukara, Mtume anasema fahalat lahu almas'ala, ni halali huyu mtu kwake kuomba, hata yusibu qawama min ish, mpaka apate kima cha kuweza kumsaidia katika maisha yake, ajizuie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fama siwahunna, ama wasiokuwa hao watatu tuliowataja, minal mas'alati, katika kuomba, ya kabisa, ewe kabisa, suhtun, ni haramu ya kuma yakuluha sahibu suhtan, anakula mwenye kuomba mali ya haramu. Kama huko katika watu watatu hao na maisha yako ni kuombaomba, lijue wazi unakula mali ya haramu. Watukufu wa Islam, Allah anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatumwadhibu mtu mpaka tumpelekee mjumbe. Kama mwanzo ulikuwa una tabia hii ya kuombaomba, Islam, kuanzia leo isije kuwa hutuba hii umeniachia mimi hapa hapo naendeleza. Ndugu yangu, mimi nishakusomea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo ya kuombaomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale waliokusikia maneno mazuri na kuyafuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan